Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch bwana ameamua tena kutuonjesha tena kionjo kingine cha wimbo mwingine. Unaona bwana, jana niliweza kukuletea kionjo cha wimbo ambao Tanasha Donna Oketch bwana aliweza kutupatia, lakini pia sasa hivi tena kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza tena kutupatia kionjo tena kingine cha wimbo mwingine. Na huu wimbo sasa hivi Tanasha Donna Oketch ameingia kitofauti na amapiano. Unaona bwana, amapiano ndo kitu ambacho kina trendi, ndo kitu ambacho kimeteka soko. Ukienda maklabu huko, ukienda ni wapi, ni kina Chino Wanaman tu, ni Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch bwana ni yeye ameamua kuibuka na mapiano. Mimi binafsi nilikuwa sitarajii kama Tanasha Donna Oketch bwana anaweza kaondoka na mapiano. Lakini kuonesha kwamba yeye ni msanii na msanii unapiga kila aina ya muziki. Chidi Benz anakuambia kuna msanii na mwanamuziki. Unaona bwana, kuna msanii na mwanamuziki. Mwanamuziki sijui ndo mtu ambaye anapita na kila aina ya muziki, alafu msanii ni yule ambaye amewekeza nguvu zake katika aina fulani ya muziki. Unaona bwana. So Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anaufahamu muziki, anaujua muziki na anapita na kila aina ya muziki, au sio? Anapita na kila aina ya muziki. Sasa umsikilize hapa Tanasha akitupa hichi kionjo chake cha amapiano fulani hivi kali kwelikweli. Tanasha Donna Oketch ameamua bwana kutuletea. Hii ni ya jana by the way. Hii hapa ndo sasa ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kutupatia. Hii hapa.
It's in the time, yeah. When you talk shit about my life, I'm still here, I'm still surviving. No. It's in the time, yes, in the time, yeah. Want me, it's in the time. It's in the time, yes, in the time.
Umesikia hapo eh? Yeah, ni kionjo kidogo tu, kidogo tu, lakini nadhani umepata vibe, umepata vibe, umejua ni kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch bwana anataka kutusogezea.
It's in the time, yes, in the time, yeah.
Anakuambia hana time, hana time.
Want me, it's in the time.
Wambie, wambie sina time. Alafu ni ya mapiano fulani hivi za Kiswahili Swahili. Anasema sina time, yo sina time, yeah. Wambie sina time.
It's in the time, yes, in the time, yeah. Want me, it's in the time.
Nadhani anapiga hizi ngoma chini ya usimamizi wa Simba mwenyewe, kwa sababu Diamond Platnumz mara nyingi sana waga anashinda pale kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo nadhani anapiga hizi ngoma chini ya usimamizi wa yule mwamba. Unaona bwana, kwa ngoma fulani hivi ambazo Tanasha Donna Oketch bwana anazidi kutupatia kila leo.
It's in the time, yes, in the time.
Manake mashabiki msikee kinyonge, mashabiki msikee kizembe. Manake mtakiwa mjue kwamba Tanasha Donna Oketch saa yoyote muda wowote anakinukisha. Unaona bwana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa nadhani kwamba labda Tanasha Donna Oketch bwana kashaacha muziki, lakini Tanasha anakuambia hana time ya kuacha muziki. Unaona bwana. So magoma kama haya manake Diamond Platnumz sasa hivi tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wameweka nguvu kubwa sana katika swala zima la manyimbo ama piano haya manini, na tunaona mapiano zake ambavyo zinaenda mbali zaidi. Ukiangalia kama Shu, ngoma yake hiyo bwana imeenda kimataifa zaidi, mbali mno. Unaona bwana. So manake Diamond Platnumz bwana akisha kuwekea kimkono kidogo, inawezekana Tanasha Donna Oketch bwana amewekewa kimkono kidogo na Diamond Platnumz, kwa sababu pale anapokaa kuna studio. Unaona bwana, kuna studio, manake akishachoka tu anaingia zake studio kupiga muziki na nini, au sio?
Akishapata ki idea, sio kwamba labda mpaka akamtafute sijui Moko Estukizi sijui nani. Hapana, anaingia zake tu ndani Chobingo, anafanya zake muziki, anarekodi chapchapu, anaweka, anatulia, au sio? Ya, nasikilizia tena akishapata tena ka idea. Kwa hiyo yani maana yake pale ambapo amepangishiwa Tanasha Donna Oketch amewekewa pia na mahitaji yake yote. Diamond Platnumz bwana hataki baby mama wake aone kuna shida fulani akiwa Tanzania. Yani kila kitu akipate kwa wakati. Unaona bwana, kila kitu akipate kwa wakati. Kwa hiyo magoma kama hayo inawezekana Tanasha Donna Oketch anayo mengi tu. Ndio maana kila siku anazidi kutuonjesha, kila siku anazidi kutuonjesha. Siku sasa akianza kuziachia ni mfururu.
See the time, yeah, see the time, yeah.
Na inawezekana labda akaja hata na album au akaja na EP ili kuwaamsha mashabiki zake wakae mkao wa kula, au sio? Kwa sababu amekaa siku nyingi bwana, sasa hivi karibia mwaka mzima kabisa tokea ametoa ile ngoma yake ya mwisho ile. Kwa hiyo maana yake kuna hiyo, kuna hii ya leo, kuna ya jana ile ambayo niweza kukusogezea, kuna ile pia Tanasha Donna Oketch ambayo Tanasha pamoja na Nandy maana yake kuna vitu vingi ambavyo Tanasha inawezekana akaja navyo. Labda pia kuna project yake na Hamisa Mobetto, you never know.
Yeah, see the time.
Au kwa vile Hamisa kwenye kuimba kidogo sio mzuri, kwa hiyo Tanasha anaweza akamwacha, au sio? Lakini ndo hivyo, kila siku anazidi kutuonesha kwamba bwana anafanya kazi, na inawezekana hata kabla ya Wasafi Festival kuisha, labda itakapokuja Wasafi Festival ya mwisho Dar es Salaam, Tanasha Donna Oketch ni akapanda bwana kuwaburudisha mashabiki, you never know. Unaona bwana, you never know. Watu wakaruka na mapigo kama haya. So yeah, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.